Kwa macho ya kawaida, kwa utaratibu wa kawaida, tumefurahia sana namna jinsi wanavyofanya kazi hapa.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali leo imefanya ziara katika mradi wa maji kwenye chanzo kilichopo Butimba wilayani Nyamagana ili kuangalia utekelezaji wa mradi huo, miundombinu sahihi iliyowekwa ambayo itahakikisha wananchi wanapata huduma ya maji bila tatizo lolote. Mwenyekiti wa bodi ya MWAUWASA Helen Buhoge amesema kukamilika kwa mradi huo wa maji utasaidia kupunguza adha ya maji katika wilaya ya Misungwi, Nyamagana na Magu.
Kwanza tunashukuru sana kwa kuja kuangalia huu mradi. Huu mradi kwa kweli kama unavyosema unavutia, kwa kweli unavutia. Kulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini kutokana na umahiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi na ameongeza ili mradi huu ukamilike. Kulikuwa na shida sana ya maji kwenye mkoa wetu wa Mwanza, hususan Ilemela na Nyamagana, Misungwi mpaka Magu. Lakini kwa mradi huu kama utakamilika vizuri, tayari shida itakuwa imepungua. Na tunashukuru sana, mtambo umeshaanza kufanya kazi, ingawa sio sana, bado tunajenga matenki kwa ajili ya kusambaza. Kwa hiyo wanakamati, tunashukuru sana kwa kuja kuangalia huu mradi. Nyie ndio chombo chetu muhimu cha kutusemea hata bungeni. Kama tutahitaji kitu chochote, mmeona kwa macho na mtaenda kukisemea.
Naye kaimu mkurugenzi wa MWAUWASA Neli Msuya ameweka bayana faida ya mradi huo ambao utasaidia kuongeza uzalishaji wa maji hadi kufikia lita milioni 138.
Naitwa Neli Msuya, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Leo hii tumeweza kutembelewa na kamati ya Bunge ya kudumu ya fedha za serikali. Leo wameweza kutembelea chanzo na kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa mradi huu na wameona kazi kubwa ambayo imefanyika, ambayo ni kuweka miundombinu sahihi na ya kisasa kwa ajili ya kuweza kujenga kwa ajili ya kuweza kupeleka huduma ya maji kwa wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo hivi sasa kwa kifupi kama mlivyoona, wamesema wameridhishwa na kazi ambayo imefanyika na mradi umekamilika katika vipengele vyote kwa 100% na uzalishaji unakwenda sasa kulingana na usambazaji unavyokwenda, na tunatarajia kwamba hivi ambavyo tunaendelea kuboresha mifumo ya usambazaji maji, basi tutakwenda kufikia wananchi wengi zaidi kadiri ambavyo mradi ulitakiwa umefikia. Kukamilisha chanzo ni jambo moja na kujenga miundombinu ya usambazaji maji ni jambo lingine, lakini ipo mikakati ya kuweza kuboresha huduma za maji kwa maana ya kuongeza mtandao. Hivi sasa kwa mfano tumemaliza awamu ya kwanza, tunaelekea ukingoni mwa awamu ya kwanza ya mfumo wa kuboresha mfumo wa usambazaji maji, na hivi karibuni tutaanza awamu ya pili, lakini hii ni usambazaji kwa utaratibu wa mamlaka, lakini kuna miradi mikubwa inakuja, na wakati wa kusaini mkataba tunatarajia mwishoni mwa mwezi ujao tuweze kusaini. Tutawalika muweze kuona kitu gani tunakwenda kufanya, kitu gani serikali imeweza kiasi gani serikali imeweza kuwekeza ili kuboresha huduma za maji na hasa mfumo wa usambazaji maji katika jiji la Mwanza. Itambulike kwamba mahitaji yetu ni lita milioni 172, lakini baada ya kukamilisha chanzo hiki tuna uwezo sasa wa kuzalisha lita milioni 138. Kwa maana hiyo bado kuna nakisi kidogo ambayo lazima tuifanyie kazi.
Kwa upande wake, mbunge wa Magu Mheshimiwa Bonaventure Kiswaga ameeleza mikakati iliyowekwa kupitia mradi huo wa maji.
Mradi ambao unatoa maji safi mno kuliko vyanzo vingine, chanzo kingine ambacho kimekuwepo hapa Mwanza. Kwa hiyo kwangu kule Magu sasa hivi kupitia mradi huu wanajenga tenki la lita milioni 5 kwa siku ambalo litatosheleza mji wa Kisesa pamoja na Bujora. Hata hivyo, kabla ya tenki hilo kukamilika, kuna mradi wa Quick Win, matokeo ya haraka, ambao mkurugenzi wa MWAUWASA Mele ameuanzisha wa kupata maji moja kwa moja kabla ya mradi mkubwa ambao tunatarajia ulazaji mabomba ambao uko kwenye hatua za manunuzi na wakati wowote anaweza kupatikana mkandarasi.
Kwa hiyo wananchi wa Kisesa na Bujora bado wana shida kubwa ya maji, pamoja na mradi wa matokeo ya haraka sasa, lakini bado tunatarajia tuwe na ule mradi mkubwa wa ile tenki kubwa pamoja na ulazaji wa mabomba mapya kwenye mji huo wa Kisesa. Mji wa Kisesa population yake Kisesa na Bujora inatarajiwa kuwa zaidi ya 100,000 kwa sababu ni eneo ambalo wahamiaji wengi kutoka Mwanza wanahamia kule. Kwa hiyo manufaa makubwa tutayapata baada ya kukamilika ulazaji wa kukamilisha tenki na ulazaji wa bomba. Kwa hiyo kwa sasa tunapata maji kidogo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wananchi hawapati adha kubwa sana.
Katika ziara hiyo, kaimu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga ameridhishwa na mwenendo wa mradi huo wa maji. Pia amewataka wananchi kulinda vyanzo vya maji ili kujihakikishia upatikanaji wa maji safi na salama.
Leo kamati ya hesabu za serikali ambayo inasimamia serikali kuu pamoja na mashirika ya umma tuliamua kuja hapa kuangalia uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuona kama kweli zile fedha ambazo zimekuja zimetekeleza yale malengo yaliyokusudiwa. Kwa kazi yetu sisi kama kamati tulikuja kushuhudia na kuona kwa macho yetu kwamba je, wanachosema kwenye maandishi ndio hicho ambacho kiko kwenye saiti. Kwa haraka haraka tumepitia kuanzia chanzo wanakochukua maji kutoka kule Ziwa Victoria, mitambo mbalimbali iliyofanywa kazi mpaka hatua ya mwisho namna wanavyochakata haya maji ili yaweze kusafirishwa kwenda kwa wananchi. Kwa macho ya kawaida, kwa utaratibu wa kawaida tumefurahia sana namna jinsi wanavyofanya kazi hapa, lakini hatuwezi kutoa maoni ya moja kwa moja ya thamani ya fedha hii mpaka tutakapoenda mjini kwenda kukaa kikao. Kwa utaratibu wa kamati yangu huwa tunakaa kikao, tunasikiliza maoni ya CAG, tunasikiliza maoni ya management, tunashauriana, ndipo pale tunaamua kwamba huu mradi una tija, una thamani na unaonyesha uhalisia wa fedha iliyokusudiwa ambayo ilipitishwa na Bunge. Kwa sasa hivi kwa macho ya kawaida, kwa tulichokiona kinavutia na kinafurahisha. Katika maeneo mengi tumekuwa na changamoto kubwa. Sisi sote tunajua kwamba mazingira ndio uhai wa maisha yetu na maisha yetu yanategemea hicho. Sasa maeneo mengi unakuta kwamba miradi kama hii inawekezwa fedha nyingi, lakini baadaye watu wanaharibu mazingira na miradi ile inabaki sasa haiwezi kukidhi yale mahitaji au matarajio tuliyokuwa nayo. Kwa sisi kazi yetu ni kubwa, ni kwamba tunataka mradi unapojengwa kama hivi na swala la mazingira lipewe uzito unaostahili, ikiwa ni pamoja na upandaji wa miti, utunzaji wa landscaping katika maeneo haya, lakini wananchi waelimishwe katika maeneo haya wasivamie katika maeneo ya vyanzo vya maji, kwa sababu wakivamia vyanzo vya maji maanake maisha yetu yatakuwa yako hatarini. Na hapa tunawapongeza kwa kweli wenzetu mamlaka ya hawa wamefanya vizuri. Mtaona kwamba kwenye eneo lao hili wametengeneza wigo, wameweka fence. Hiyo itasaidia kupunguza uvamizi, lakini bado wanatakiwa kupanua zaidi na wananchi waelimishwe umuhimu wa utunzaji wa mazingira ambao ni maisha yetu au uhai wa maisha yetu.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.